Ingine, asante sana Rais, tunakupongeza sana, hasa nikiwa seneta wa jimbo la Meru, sababu ya every year umeweka hii sherehe ya Meru Central Daily katika ndari yako, na vile nimeona sura ya wakulima leo. Mwaka jana tulikuja hapa tukasema ile kiwanda itajengwa ambayo itapunguza chakula ya ng'ombe na mifugo ingine. I think wanauliza kwa nini tumekaa mwaka mzima bila hiyo kiwanda kuwa imepunguza hiyo bei ya chakula. Na kwa hivyo mimi nataka kupea bond, tafadhali tahadhari, sababu nikiangalia hizi sura na vile nimesikia hata challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa, mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika, na kwa hivyo hao wananchi wote wao ulikuja ukatupea 100 million ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next one week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe tatu, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa. Kwa hivyo Rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen, hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri. Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu quantity ya maziwa imeweza kwenda juu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya vile tutahitaji, ndio mambo yetu yaende vizuri. Rais, pia hata kama tuko kwa maziwa tusisahau wewe pia uko katika number 1 kusupport sekta ya majani chai, sekta ya kahawa, sekta pia ambayo tunataka kuanzisha sasa ya cotton, sababu vile chairman wa agriculture amesema tukilima sunflower kwa wingi, tukilima cotton, tutapata cotton seed, tutapata sunflower seed ambayo tutapatia Bwana Gitonga katika kiwanda yake ya kutengeneza hizo animal feeds. Kwa hivyo Rais, wizara yako ya kilimo tunaiangalia sana ifanye kazi hapa Meru. Hii ni mahali na rotuba kubwa sana. We only need support from the government, na sisi wakulima tutafanya vile tutaweza ndio tuweze kuimarisha maisha ya sisi watu wa Meru hapa. Kwa hivyo Rais, ya mwisho nataka kusema politely ya kwamba sisi tukiwa wa Meru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala Rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali Rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye aongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa wa Meru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni. Sisi tukiwa wa Meru hatutafanya hiyo mbranda Rais, na tutakushikilia kabisa Tumalize hii term, tuweke ingine na ingine kama ikiwezekana. Hata ndugu yangu hapa naona unaangalia, hata wewe utakuwa rais siku moja, profesa, usijali. Mungu atakusaidia hata wewe siku moja uwe rais. After tukimalizana na Rais William Samoei Ruto, na wewe tutakushika mkono tuendelee hapo mbele. Kana nate anto beto, si ni namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatuna haraka ya kutoka kwa serikali, na hata kidogo ukitoka, mimi niko nyuma yako hapo, nitachukua hata mimi my friend, nitakazana hata mimi nichukue pia, tuendeleze taifa letu. Si unaona hata Oparanya anasema kweli Kathuri anawezana na hiyo baadaye huko mbele. Kwa hivyo asante Rais, nataka niombe nimkaribishe gavana wa Meru na yeye aweze kutoa hizi remarks. Karibu bwana gavana.
Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of